Sasa wenye wivu basi kiloo kitawanyonga, hawatacheza.
Haujui kwamba alitufia msalabani, haujui kwamba alitusamehe dhambi.
Ila ukumbuke ipo siku utadaiwa, je, utaonyesha nini?
Basi ndugu,
Wakati wa bonde la uzima itakuwa inajiandaa.
Katika kila jambo kusali na kuomba, tangulize Mungu katika njia zako.
Haujui kwamba alitufia msalabani, haujui kwamba alitusamehe dhambi.
Ila ukumbuke ipo siku utadaiwa, je, utaonyesha nini?
Basi ndugu,
Wakati huo bonde la uzima linajiandaa jamani, eh? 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 Je, ukiulizwa utaonesha nini? Vikoba? Au utaonesha nini? Haleluya! Piga makofi mengi sana kwa sauti ya Injili kwa wimbo wao huo mmoja. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa
Nawaza yeye Bwana
Tunakosa la.
Alisema njooni kwangu ninyi nyote. Alisema njooni kwangu ninyi nyote. Msumbukao na kulemewa. Msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Alisema njooni kwangu ninyi nyote. Alisema njooni kwangu ninyi nyote. Msumbukao na kulemewa. Msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Alisema.
Bonde la uzima hao. Jamani Twende. Hao ni bonde la uzima. Njoo upate amani kwa Yesu. Jamani, wamama mpo? Wamama mpo? Shangwe na vigelegele jamani. Twende. Twende. Haya.
Kwa Yesu kuna faraja, njoo baba. Kwa Yesu kuna tumaini, njoo mama. Kwa Yesu kuna uzima wa milele. Kwa Yesu kuna furaha, njooni nyote. Kwa Yesu
Aisee, nimeamini wamama kwa kweli. Haleluya. Shangilia Yesu, makofi mengi sana kwa ajili ya bonde la uzima. Pili wasituongeze. Wapi?
Shangwe na vigelegele jamani, eh?
Nakushauri mpendwa, njoo kwake Bwana Yesu. Kuna amani na uzima moyo wako. Kuna amani na uzima moyo wako. Njoo kwake, kuna uzima tele. Heshima yako itapatikana. Wote waliomkimbilia Bwana hawakubaki walivyo, hawakubaki walivyo. Kila aliyemkimbilia Yesu alikuwa salama, hakubaki alivyo. Amani yetu ipo kwake, uzima wetu upo kwake. Kila aliyemkimbilia ana amani.
Amen. Wakati wa Isaka atakuwa anajiandaa. Wakati wa Isaka anajiandaa na wimbo mmoja. Shangilia Yesu kwa makofi mengi sana.
Unanisema sana wewe.
Nimefanya nini?
Wewe umemwambiaje Mama Juma wewe?
Mama nani? Mama nani?
Mama Juma umemwambiaje?
Mama Juma.
Wewe unanisema wewe.
Mama Juma wapi?
Wewe waona haya, wewe mbea sana eh? Wewe mbea sana wewe.
Mimi mbea. Mimi. Wewe ndo mbea.
Wewe mbea sana wewe.
Wewe ndo mbea.
Wewe mbea sana ndugu yangu.
Mimi mbea. Wewe ndo mbea.
Umemwambia nini?
Unasambaza maneno ya uongo.
Umemwambia nini mama nani? Wewe ndo mbea wewe.
Mama nani? Nani?
Mbona mbea?
Ni nini? Ni nini?
Huyu hapa ananisema huyu.
Huyo hapo mbea mbea huyo.
Ananisema huyu.
Eti anasingizia mimi nimemwambia sijui Mama Juma eti sijui nini.
Mbea sana. Huyu mbea. Mbea sana huyu. Mbea. Utanitambua leo.
Na mimi utanitambua.
Utanitambua.
Na mimi utanitambua.
Nataka nimuonyeshe.
Maneno yako ya kinywa chako usiongee kabla hujafikiria, na kusema kwako kwa kinywa chako za watu kwa umbea.
Nataka nimuonyeshe.
Maneno yako ya kinywa chako usiongee kabla hujafikiria, na kusema kwako kwa kinywa chako usiongee kabla hujafikiria.
Atanitambua.
Kuna watu wananishangaza, sio ni kwa nini, yaani hawawezi kukaa kimya pasipo kuongea. Tamshangaa mtu kabla jogoo haijawika tayari ameshaanza kusambaza umbea. Utasikia Mama Sauda, amka Mama Sauda nikwambie. Kuna nini jamani? Una habari? Si Mama Happy amesema miguu yako inaelekea Mbagala, nywele zako zinaelekea Buza, maana ukitembea mwili wako unakuwa haueleweki kama unaelekea Tegeta Nyuki kwa ndevu. Kinachonisikitisha sasa, niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Hebu nyamaza kimya. Wanaume nao wamekuwa wambea, wanakuwa na tabia za ajabu sana. Utakuta wanaanza kubishana kuanzia asubuhi mpaka jioni, mara Arsenal, mara Chelsea, mara Manchester United wamenivunjia mkeka. Na cha ajabu majina yote ya wachezaji wanayajua,
Tumesameana. Tumesamehe. Mtumishi, wabarikiwe sana.
Ubarikiwe mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Tumepatana.
Tumepatana.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Hebu tucheze kidogo.
Mbaya zaidi, umbea umeingia mpaka makanisani na umeharibu idara zake zote. Watu hawaelewani, ni kutetana tu, wengine wanakatishana tamaa. Utasikia
Anajifanya anajitoa sana kwenye kazi ya Mungu. Huyu naye.
mara mchungaji amenenepa. Sasa kama kikumi kinaruhusu, ulikuwa unataka asinenepe? Nakwambia mimi kama Isaac, hayo maneno unayoyaongea utakuja kutoa hesabu yake. Itakuwa ni vyema hayo maneno unayoyasema ufundishe watu neno la Mungu. Kwa maneno yako hayo uambie watu acheni dhambi na ufundishe ile kweli ya Mungu, nayo kweli itaweka kuwa huru. Hapo ndipo tutaona ukuu wa Mungu kitamalaki, nayo kanisa la Mungu litasonga mbele.
Shangwe na vigelegele. Kama umechunga ulimi piga vigelegele sana. Haleluya! Utakosaje kuipata flash yake kweli? Unakosaje kwa mfano? Haleluya! Yesu ni mpatanishi. Chunga ulimi huo.